Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, Dr. Doto Biteko amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa heshima aliyowapa watu wa Bukombe kwa kuwaletea maendeleo ya kijamii na kiuchumi, ambapo amesema Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuiona Bukombe mpya. Akiongea kwenye mkutano wa hadhara katika jimbo la Bukombe mkoani Geita leo Julai 22, 2024, Dr. Doto Biteko amesema mambo mazuri yanakuja. Mama Samia amesema anataka aione Bukombe mpya na anawahakikisheni itabadilika. Liamba Mgongo haikuwa hivi na ninyi ni mashahidi, lakini rais wetu ametuletea huduma mbalimbali za maendeleo na leo tumepata barabara ya kutoka Liamba Mgongo hadi Ifunde, Ishoro, Nyamakungu hakukuwa na zahanati. Leo tumepata zahanati na nishati ya umeme wa uhakika. Mambo mazuri zaidi yanakuja na Bukombe itabadilika. Dr. Doto Biteko amewataka pia wananchi wa kijiji cha Liamba Mgongo na jimbo la Bukombe kwa ujumla kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu kwa kuchagua viongozi wenye sifa watakaosaidia kuleta maendeleo. Muda utakapofika tuwe tayari kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura ili tuweze kuchagua viongozi wazuri wenye sifa za kuchaguliwa ambao watasaidia kuleta maendeleo. Tunataka jimbo la Bukombe libadilike kuwa na watu wenye maono na mawazo mazuri yatakayosaidia utatuzi wa changamoto zinazotukabili. Katika hatua nyingine, Dr. Biteko amesema Rais Samia Suluhu Hassan atafanya ziara mkoani Geita na kuwasalimia wanabukombe kwa kuwa anataka kuona miradi mingi inatekelezwa, na hivyo yeye kama mbunge ataendelea kuhakikisha maendeleo ya kweli yanakwenda kwenye maeneo ya wananchi wa Bukombe mkoani Geita. Ni rais anataka kuiona Bukombe mpya, na Dr. Biteko akiwahakikisha wanageita wa jimbo la Bukombe kwamba maendeleo makubwa yanakwenda kufanyika katika jimbo lake, ambapo yeye ni mbunge akiwakilisha Bukombe kutoka mkoani Geita.